Taarifa nyingine ambapo kampuni hodhi ya rasilimali za reli RAHCO imeanza zoezi la kuwaondoa wananchi waliojenga majengo au kufanya kazi kando kando mwa reli nchini kinyume na sheria ili kulinda rasilimali za reli.
Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kuwapatia notisi ya siku 30 wamiliki wa majengo hayo, mkurugenzi mtendaji wa RAHCO Dr. Musa Mgwatu amesema zoezi hilo ni endelevu na amewataka watu wote kuheshimu sheria za nchi. Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Kufuatia kukiukwa kwa sheria ya reli namba 4 mwaka 2002 ya kutojenga jengo lolote au kufanya kazi zozote kando kando ya reli, kampuni hodhi ya rasilimali za reli RAHCO imelazimika kutoa notisi ya siku 30 kwa watu waliokiuka sheria hiyo.
Kutoka reli ya mwisho katikati ya reli pale inatakiwa mita 15 kutokea katikati ya reli mpaka hapo pabaki wazi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika eneo la Buguruni kwa Mnyamani, mkurugenzi mtendaji wa RAHCO Dr. Musa Mgwatu amesema zoezi hilo ni endelevu ili kulinda rasilimali za reli na kuondoa watu wanaoishi karibu na reli ambao wanahatarisha usalama wao.
Kifungu namba 4 kimeainisha hata zile hatua, yani umbali kutoka katikati ya reli kwa mijini mita 15 na kwa sehemu za vijijini ni mita 30. Kwa hiyo zoezi tunalolifanya leo hii ni tunatekeleza sheria na vile vile ni kwa ajili ya usalama wa wananchi, kwa sababu kwa kadri wanavyojenga karibu na hifadhi za reli, mathalan kunatokea ajali ya treni, utakuta kwamba wananchi wetu wanaweza wakaathirika.
Baadhi ya wakazi wa eneo la Buguruni kwa Mnyamani, eneo ambalo lina pilikapilika nyingi, wakaiambia TBC namna walivyopokea zoezi hilo.
Mwaka tuliojenga nyumba hii mwaka 1988, umenielewa? Lakini katika mwaka 92 alipita Mwinyi na Kibelenge hapa kwa akili zangu mwenyewe bila kuambiwa, akawa amekuja ameangalia maneno akasema maneno haya yasibomolewe, wakazi wa hapa waendelee kukaa kwa sababu wanailinda hii reli.
Siku nyingine washauri ambao watu wanafanya kazi shughuli hizi kidogo wawe makini, wawe na ule kumbukumbu, yani vitu vizuri, wasichukulie tu anapima basi anaamua tu anataka kufanya yeye. Hizi tukafiki mbali, mtu achukua kihaki, afanye haki, mtu mwenyewe alizike. Kama hapa nimelizika.
Nyie kukaa karibu na reli hapa kama watoto huwa mnajihisi namna gani?
Tunajihisi vibaya. Kwa mfano hapa mtoto anaweza akapita reli, ni treni ikaja ikaweza ikamgonga. Sina jisikia vibaya kuishi karibu na reli.
Na unasemaje?
Mimi ninavyoongea wa makazi kukaa kama hapa karibu na reli vibaya. Yaani unaweza kucheza mpira hapa, mpira ukatoka huku kwenye reli kaja nagombania treni kaja, kwa bahati mbaya katugonga. Wanyama watu wanagongwa, binadamu wenzetu wanagongwa, yani najisikia vibaya.
Huu ni mpaka ambao umewekwa na RAHCO kwa ajili ya kutenganisha mpaka wa reli pamoja na eneo kwa ajili ya makazi ya watu, lakini kama unavyoona kuna baadhi ya watu wameheshimu mpaka huu na wamejenga nyumba ambazo ziko nje ya mpaka, lakini huyu amezidi kidogo na eneo hili litahitaji kubomolewa na ili kuacha eneo maalum kwa ajili ya reli. Na baadhi tu ya nyumba ambazo tumezishuhudia hapa ni kwamba zimeheshimu mipaka. Kutoka katika eneo hili la Buguruni kwa Mnyamani, Ebed Kondela, TBC, Dar es Salaam.